Wengine wanakuchukia si kwa sababu umewakosea. Hapana, ni vile tu huteseki kama walivyotarajia. Wakikwambia una kasoro, waambie ni kweli kabisa, ila usisahau kuwaambia wakuoneshe ukamilifu wao ili ujifunze kutoka kwao. Na kama watarudi, usisahau jinsi walivyoondoka, kwani bado unawaamini.
Lakini akasema wadharu mabaqiya mina riba, na acheni kile kilichobakia katika riba, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Aya hii Mwenyezi Mungu anatukanya, anatuonya kwamba tusiwe na tamaa ya kula riba, kwani riba ni moja katika baa kubwa sana katika maisha ya dunia. Ni watu ambao hawampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametukataza kula riba, na bahati mfumo wa Tanzania sasa hivi tumepata nafasi ya mabenki yanayekopesha na kuweka akaunti bila riba. Hii ni fursa yetu kutumia ili tuweze kuitekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu katika swala hili la riba akenda tena akasema, alladhina yakuluna riba, na wale wanaokula riba, la yakumuna, hawawezi kusimama. Mtu anayetumia riba kama ndio mfumo wake wa kujiongezea mali, basi aliyeumba mbingu na ardhi na anayejua mifumo yote vizuri anasema alladhina yakuluna riba la yakumuna, ambao wanakula riba hawawezi kusimama. Mwenyezi Mungu akasema kwamba hawawezi kusimama, na ushahidi upo. Watu wengi ambao wanafanya muamala wa riba wanaweza kuanza vizuri, lakini baadaye wanaumia. Na Mwenyezi Mungu alivyofundi, anaweza kufa mtu vizuri, lakini kizazi chake kinaumia kwa sababu mali ilianza kwenye riba. Kwa nini? Kwa sababu kama atafanikiwa, basi Mungu atakuwa akasema uongo na yeye amesema ukweli. Ndugu zangu, vile vile Mwenyezi Mungu akasema yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu anaiondolea riba, anaiondolea baraka, wa yurbi sadaqat, na anaiongezea mali yenye kutolewa sadaka. Kuna vitu viwili vinafanana, kimoja kinachuma na kingine kinatoa. Katika hali ya kawaida ilikuwa yule anayechuma apate sana na yule anayetoa awe amefilisika, lakini Allah anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anaondoa faida, anafilisi, anaondoa baraka katika riba, na lakini vile vile anaiongezea faida mali inayotolewa sadaka. Kwa msisitizo tu ni kwamba tumepata faida sisi ambao tumekuja hapa tumejifunza, hii ni fursa. Ndugu zangu, mara nyingi huwa tunakuwa wavivu wa kutumia fursa inavyotakiwa. Inapotokea fursa, tuwe wepesi kuziendea zile fursa, tusiwe watu wa kulalamika. Sasa hivi imekuja hii ni nafasi ya sisi kujikomboa, kushirikiana, kufanya vizuri ili tuweze kwenda mbele. Kwa kumalizia tu, kwa niaba ya Shekhe wa mkoa, Shekhe Ali tulikuwa naye mwaka jana, alitupa elimu kubwa na wengi miongoni mwetu tulifungua akaunti. Natoa wito kwa niaba ya Shekhe wa mkoa tufungue akaunti hii. Na kwa uchache tu, mimi nazijua akaunti zote za mabenki ambayo yana akaunti za Kiislamu. Kwa kweli akaunti hii ndio yenye masharti mazuri na nafuu kuliko zote. Mwenyezi Mungu awahifadhi NBC.
Amin.
Kwa sababu haina gharama, haina makato.
Na ukienda zingine, si pia tuna akaunti sehemu nyingine, pamoja na kuwa ni akaunti za Kiislamu, lakini masharti haya ni mepesi zaidi. Natoa wito kwamba tufungue NBC. Tutafungua inshallah.
Allah.
Tutafungua inshallah.
Inshallah.
Basi Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, narudia tena kuwashukuruni na hawa Waislamu kama walivyosema watafungua akaunti, matumaini yetu watafungua. Ila jingine tu kwa upande wenu, tunaomba hii elimu iongezeke. Sisi hapa ni wachache sana katika wengi. Kama itawafikia ndugu zetu ambao hawajakuja, naamini kabisa na Mbeya itakuwa sehemu kubwa sana yenye akaunti nene na ushirikiano utakuwa mkubwa. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana Mheshimiwa Kadhi kwa speech nzuri uliyoitoa.